Uwezo. Amen. Naomba tukae. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni tabia inayokupa faida kwa Mungu na kwa wanadamu. Unyenyekevu ni faida inayokupa faida hiyo kwa Mungu na kwa wanadamu. Sina muda wa kutosha sana kukupitisha kwenye hizo faida za wanadamu na za Mungu, lakini ninachotaka ushike mkazo wa Roho Mtakatifu ni kwamba ushike kwamba unyenyekevu ni faida kwa Mungu na kwa wanadamu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mathayo Mtakatifu 18 ule mstari wa 4. Mathayo Mtakatifu 18 ule mstari wa 4. Mathayo Mtakatifu 18 ule mstari wa 4. Anasema basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Yesu asifiwe. Unyenyekevu unakupa sifa. Unyenyekevu unakupa sifa ya kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Unyenyekevu. Kwenye mazingira haya ya Mathayo Mtakatifu, wanafunzi wako wanabishana na wameshafikiri na namna ya kujipanga, wakiulizana nani atakuwa mkuu kwenye huo ufalme wa mbinguni. Wameshaona namna ambavyo anatakiwa awepo mkuu. Sasa wanakwenda mbele za Yesu ili Yesu athibitishe mawazo yao. Wanamwambia Yesu, ni nani atakuwa mkuu kwenye huo ufalme? Ni nani atakuwa mkuu? Ndipo Yesu anapowajibu kwenye ule mstari wa 4, anasema basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto, huyo ndiye atakayekuwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mathayo 11, Mathayo 11:29, Mathayo 11:29, Mathayo 11:29, 11:29, 29. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unyenyekevu wako kwa Mungu unakupa raha nafsini mwako. Kumbuka nimesema unyenyekevu ni tabia inayokupa faida kwa Mungu na kwa wanadamu. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, unyenyekevu unakupa sifa. Unyenyekevu unakupa sifa. Unyenyekevu wa moyo unakupa sifa ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Unyenyekevu. Lakini hapa anaeleza jambo la tatu, anasema unyenyekevu ukiwa umejifunza kwa Kristo Yesu ambaye ndiye asili ya huo unyenyekevu. Ukijifunza kwa aliye asili ya huo unyenyekevu, unyenyekevu huo ukaupata wa moyo, hapa unakupa sifa ya kupata raha moyoni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wako watu ni wanyenyekevu kwa sababu ya hali zao. Wako watu ni wanyenyekevu kwa sababu ya hali zao. Lakini ukitaka kuona upande wa pili wao unaoweza kuthibitisha ya kwamba huyu ni mnyenyekevu kweli au sio mnyenyekevu, mpe cheo, mpe pesa. Ndipo utakapojua kwamba hakika huyu ni mnyenyekevu au la. Yesu asifiwe. Wako watu wengi sana wanaongea kwa urahisi sana kwamba kwa kweli mimi siwezi kulipiza kisasi. Wanaongea kwa urahisi mno, lakini ukweli ulioko huko ndani ni kwamba hawajapata nafasi. Utalipizaje kisasi? Huna cheo, huna pesa. Unalipizaje kisasi? Lakini ili aseme kweli kwamba huwezi kulipiza kisasi, mpe cheo, mpe pesa. Ndipo utakapoona uhalisi wake wa ndani wa unyenyekevu wake. Ndipo utakapoona uhalisi wake wa ndani ya kwamba ni kweli huyu ni mnyenyekevu. Wakati fulani tuondoe tabia ya kuwasifu watu wakiwa wamekufa. Tuondoe hiyo tabia. Mimi natoka mkoa wa Tabora. Mkuu wetu wa mkoa anaitwa Mwinjilisti Angle Mwamile. Jambo la kwanza, cheo anacho, pesa anayo, lakini ni mnyenyekevu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ukimkosa kwenye semina, ukimkosa kwenye fellowship, vipindi vyovyote vya katikati ukimkosa pale Tabora mjini, pale kanisani, akikosekana watu wote wana majibu kwamba atakuwa yuko nje ya mkoa wetu. Wote mpaka watoto wana majibu wote kwamba atakuwa na dharura, amesafiri kikazi. Wote wana majibu. Kwa nini? Wanajua namna ambavyo ni mnyenyekevu mbele za Mungu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mungu anahitaji watu wanyenyekevu wa namna hiyo. Sio tu Huna cheo. Sio tu unanyenyekea kwa sababu huna pesa ndio unakuwa mnyenyekevu, lakini ukiwa na cheo, ukiwa na pesa, unyenyekevu wako haupo. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini anasema jifunzeni kwangu kwa sababu nira yangu ni nyepesi. Anamaanisha nini? Anamaanisha ya kwamba ile nira ya kufungia ng'ombe ile ili waweze kulima, achana na hiyo, hiyo ni nzito. Anasema ya kwangu ni nyepesi. Yesu anatufunga nira ili tuweze kutembea naye salama, na hiyo nira ya kwake ni nyepesi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ndio maana anasema jifunzeni kwake. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye asili ya huo unyenyekevu. Anapendezwa na mioyo ya unyenyekevu. Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu sura ya 12. Yohana Mtakatifu sura ya 12. Yohana Mtakatifu sura ya 12. Ule mstari wa 20. Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 20. Anasema palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu. 21. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamuomba wakisema, Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Yesu asifiwe. Nachotaka ukiona hapa, mstari unaanza unasema ni Wayahudi kadha wa kadha waliokuwa wamekwea, maana yake wamekwenda kuabudu. Na ilikuwa ni mila na desturi yao kwenda kuabudu, na hii ilikuwa ni sikukuu. Lakini tiripu hii wanapokwea kwenda kuabudu, wanapoamua kwenda kumwabudu Mungu, wanapata taarifa ya kwamba leo katika ibada yuko Yesu, yuko mwenyewe. Sasa sikiliza, wanafika pale wanamwambia Filipo, sikiliza, sisi tunachotaka ni kumuona Yesu. Si kwamba hawakuwa na unyenyekevu, kwa sababu tunataka sio lugha ya kwetu. Unapotumia nataka ni kama unalazimisha, ni kama una heshima fulani hivi. Lakini hao watu si kweli kwamba walikuwa wanaonyesha hawana heshima, ila walikuwa wanaonyesha hamu yao ya ndani ya kumtaka Yesu. Ndio maana wanasema tunataka, sio tunaomba, tunataka kumuona Yesu. Wanaonyesha hamu yao ya ndani, wanaonyesha hasira yao ya kiroho ya kwamba tunataka kukutana na Yesu. Ujumbe ambao tunatembea nao, ambao Mungu ametupa wiki nzima, ni ujumbe ambao unasema tembea nasi e Bwana, au nenda nasi e Bwana. Tumeujenga kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 15, ambao Musa yeye ndiye anayesema, anasema wewe Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nasi usituondoe hapa. Mimi nasema haya ni maamuzi magumu. Yesu asifiwe. Nasema haya ni maamuzi magumu. Musa anaamua kumwambia Mungu. Ukisoma mstari wa juu wa 14, Mungu anamwambia Musa, anasema nitakwenda na ninyi na nitawapa raha. Ingemtosha Musa kusikia hiyo sauti ya Mungu, lakini Musa anaweka msisitizo, anasema pamoja na kwamba umetuambia, lazima tukueleze ya kwamba kama hautatokea, uwe na hakika hatuondoki hapa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Uwe na uhakika Musa alikuwa anajua nini anaomba kwa Mungu, alikuwa anajua nini anasema kwa Mungu. Kwa sababu uwe na uhakika alitafakari. Alitafakari, na kiwango chake cha kutafakari ndicho kinachompa msimamo. Kwa nini? Kwa sababu kiwango chako cha kufikiri ndicho chenye maamuzi ya kiwango cha maisha yako. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kiwango chako cha kufikiri ndicho chenye maamuzi ya maisha yako. Kwa hiyo Musa ametafakari sana, amefikiri sana kwamba nikikubali tu kirahisi rahisi itakuwaje, na tusipomuona njiani na tayari tumeanza safari itakuwaje? Anasema mpaka tukuone ndipo tuanze safari. Ukisoma ile mistari ya kule nyuma, Mungu anawaambia nyinyi sikilizeni wana wa Israeli, mimi sitaenda na ninyi, ila nitatuma mjumbe kutoka kwenye serikali yangu ya mbinguni atakayetembea pamoja na ninyi. Anawahakikishia kwamba atawaondolea vizingiti, atawaondolea vikwazo vyote njiani, atatembea na ninyi. Itoshe basi hiyo. Musa anasema hapana, kuna uzuri kufanya kazi na bosi mwenye kazi kuliko kufanya kazi na sekretari wa mwenye kazi. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna uzuri wake. Na ndio maana Petro anasema hapana, ni kweli huyo mjumbe atatusaidia, ni sawa kabisa, lakini tunataka tutembee na wewe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikiliza, unajua kuzaliwa ukiwa ni maskini sio kosa lako, lakini kufa ukiwa maskini ni uzembe wako.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna makabila mengine, naomba nisiyataje, lakini kuna makabila mengine mtu akifa alafu ameacha na madeni na kwenye akaunti hana hela, anasema azikwi mpaka yalipe madeni yake. Amemwachia nani? Sijui ni Wachaga, mimi sijui. Lakini anasema hapana. Haiwezekani. Tunaposema lazima tutembee na Mungu, tuwe tumeamua huko ndani, ili Mungu atupitishe kwenye mazingira ambayo katika hayo tunao uwezo wa kufanya mambo ambayo katika hayo mbingu ikichungulia huku duniani inafurahia, inasema tazama hao ndio wanangu, tazama hao ndio wanaonifuata usiku na mchana, tazama hao ndio wanaoniamini. Wanafurahi huko mbinguni kuliko kuitwa wana wa Mungu halafu hatuna chochote, kuliko kuitwa wana wa Mungu halafu hatujawa na chochote kwenye maisha yetu ambacho kinaweza kusimama kwa ujasiri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ngoja nimalize na huu mstari. Muda wangu umeshakwisha sana. Ngoja nimalize na huu mstari alafu nikuachie. Marko Mtakatifu 12. Marko Mtakatifu 12. Ukiona iko haja tutakuja tuzungumze vizuri kwenye semina tunapomalizia. Marko Mtakatifu 12. Marko Mtakatifu 12. Marko Mtakatifu 12. Wachaga msije mkakasirika kwamba nimewasema. Msije mkakasirika. Msije mkakasirika. Msije mkakasirika. Na mkionyesha hivi kwamba hamjakasirika, pale nje mnanunulia vitu vingi vingi, na mtaonyesha kwamba hamjakasirika. Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu 12. 12. Kifanya hivyo mtakuwa mmeonyesha kwamba hamjakasirika. Mtakuwa mmeonyesha hamjakasirika. 12:24 mstari mmoja tu anasema, 12:24 anasema, ule mstari mmoja. 12:24 anasema, 24 anasema, Yesu akajibu akawaambia, je, hampotei kwa sababu hii, kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu? Kwamba hamjui kinachosababisha mkwame, hamkijui ni kwa sababu hamjalishika neno la Mungu, na yawezekana mmeshika lakini hamjatunza. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya neno la Mungu ndiko kuliko na maelekezo ya maisha yako. Kumbuka, kiwango chako cha kufikiri ndicho kinachoamua kiwango chako cha maisha. Simama tumwabudu Mungu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuheshimiwa, ni wewe,
Wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuheshimiwa ni wewe,
wewe,
ni wewe, wa kuabudiwa
Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa uzuri kabisa. Mwambie ni wewe peke yako unayenifanya kuamka, unayenifanya kukuabudu, ni wewe peke yako.
ni wewe,
Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Ni wewe peke yako Yesu. Ndio maana tunakuabudu, hatuna mwingine kabisa, na hayupo na hatatokea na hatakuwepo. Ni wewe peke yako tunakuabudu. Mioyo yetu ina shauku ya wewe utembee nasi ili tuvuke mahali ambapo tumekuwa tukipiga mark time usiku na mchana. Katika damu ya Yesu tuvushe kwenye ndoa zetu, tuvushe kwenye afya zetu, tuvushe kwenye uchumi wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Ni wewe Mungu peke yako. Kwa damu ya Yesu pokea sifa, maana ni za kwako, wastahili katika damu ya Yesu Kristo.